Katika tukio jingine ni kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 muda wa saa 2 za usiku huko katika kitongoji cha Nyakololo, kijiji cha Nyamatelela, tarafa na wilaya Sengerema, waliripoti kupotea kuibiwa kwa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 3. Wakati huo inaripotiwa watu waliofanya tukio hilo walikuwa hawafahamiki, lakini baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi tukiwashirikisha wananchi, tuliweza kupata, ilipofika tarehe 8 mwezi wa 4 tulifanikiwa kumkamata mwanamke ambaye anaitwa Sara Robert. Huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Nyashitale, kijiji cha Nyashitale. Huyo mama alikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa ameibiwa, ambapo mama mzazi wa huyo mtoto aliweza kumtambua huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, kwamba ndiye aliyekuwa ameibiwa. Baada ya mahojiano ya kina, huyo Sara Robert alikiri kuhusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto lililojitokeza mwezi wa kwanza, na akadai kuwa aliamua kufanya kitendo hicho cha wizi wa mtoto kwa lengo la kwenda kumridhisha mume wake kwa kumuhadaa kwamba alikuwa amepata mtoto wa jinsia ya kiume, kwa sababu watoto wote alikuwa amebahatika kuwapata mtoto wake huyo Sara wote ni wa kike. Kwa hiyo alitamani kuona naye anapata mtoto wa kiume, ndipo akaishia kufanya wizi na hatimaye kukamatwa. Kwa hiyo huyo mama tayari amekwisha kamatwa na utaratibu wa kumfikisha mahakamani unafanyika haraka iwezekanavyo ili aweze kujibu mashtaka yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, pia siku ya jana ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la kwenye kivuko kinachotoka Busisi kwenda Kigongo Ferry, majira ya saa 4, wakati kivuko hicho kikiwa kiko ziwani kinaelekea upande wa Kigongo Ferry, kuna mtu mmoja wa jinsia ya kiume aliyevalia suruali na koti ambaye jina lake halijafahamika alionekana akiwa anaruka kwenye usafiri huu wa boti na kujirusha kwenye ziwa. Akitoka kwenye kivuko akaruka ziwani na kuangukia ziwani. Aliyemuona mtu huyo ambaye alikuwa ni abiria, aliyemuona ni captain, na captain baada ya kuona tukio hilo walijitahidi kuona namna ya kumuokoa yule mtu ambaye baada ya kutumbukia kwenye maji alizama. Kwa hiyo taarifa zilitolewa katika vituo vyetu vya polisi ili ufuatiliaji uweze kufanyika zaidi. Mpaka sasa huyo mtu hajafahamika jina lake, na taarifa zimeshatolewa kwenye fukwe zote upande wa Sengerema na upande wa huku Misungwi na wilaya ya Nyamagana, ili mwili wa mtu ukionekana ziwani waweze kutoa taarifa ili aweze kujulikana ni nani.